Hamjambo. Kuna mambo mengine huwa hata mambo mengine si ya kujenga. Ni mtu kuonekana kama ana akili ndogo ama ni kama amechanganyikiwa. Sasa kuna pahali nilikuwa nikasikia mama mwingine na ni mama mzima na ukimwangalia ana heshima zake na mwili ni mzuri. Yaani wajua kuna mtu waweza ukaangalia ukaona huyu ni mama na heshima zake. Lakini sasa yale mambo anaongea mambo hapo na anaongea kwa media. Na anajua media inamchukua dunia nzima. Na si ni mama ako na watoto na wajukuu. Lakini yale anaongea ati anaanza kusema ati sijui ati wanaume siku hizi hawana kazi, sijui ati hawapatii surface zao, sijui nini, ati mpaka tuwapepeleze, mpaka tuwashikashike. Huo ni upumbavu. Sasa unakuja kuongea hivyo mbele ya watu kwa nini? Eh? Kama ni bwanako mwambie muongee na yeye, muelewane vile mtakaa ama vile yale mambo ataacha ndio aweze kazi hiyo. Unasema ati wanaume wameshindwa na kazi. Sasa wakati huo unaongea hivyo na kuna watoto wengine wanakusikia hata si wako. Kama huna heshima na watoto wako, kuwa heshima na watoto wa watu wengine. Eh? Kuwa na heshima na watoto wengine. Hivi sasa huo mtoto atakuwa, wao watoto tena wataanza kukuchekelea. Watakuwa wakisema angalia yule mama vile yule anasema hivi. Sasa watu wakikuona watakuwa tu wanakuona tu wewe hauna bwanako hajui kazi ama hakuna kazi anaweza. Sijui ni kazi gani unasema wewe. Ati siku hizi wanaume waki usiku hakuna kazi wanaweza. Sasa hiyo ni tabia gani? That is nonsense. Eh? Eh? Kuna watu wanalea watoto wao kwa njia ambazo hawataki mambo mengine watoto wao wakichafuka akili. Eh? Nimesema hivyo sababu gani? Kuna mtoto alisikia hivyo akaenda kuuliza mzazi wake. Ate fulani alikuwa akisema hivi na hivi, alikuwa akisemaje, ni kumaanisha nini? Sasa unafikiri huo mama ataambia mtoto wake kivipi? Na wewe ndio umeleta hao mambo yako. Hata watu hawaogopi mvua, wakaona vile mvua inaua, hawajui ni Mungu amekasirika. Eh? Ati na hilo ni jambo la kuongea na mama mzima anacheka. Ati mtu anajitayarisha, anavaa nguo nzuri tu akaongea upuzi mtupu hapo. Mambo mengine ongea kama mko na watu wa rika lako. Waende wakakusengenya, lakini sio kuongea hata mbele ya watoto, mbele ya watu waboni watu ni watu wa rika la wajukuu wako. Alafu sasa ukicheka unaona umeongea. Wanakuchekelea. Hata wakati watakutaja jina, wataanza kusema yule mama ambaye alisema bwanake hajui hivi na hivi ama hawezi hivi na hivi. Hebu niambie. Ama watoto wako wakienda nje wao wanatukanwa. Kwenda huko, babako hata hawezi chochote sijui nini, si mamako alisema. Haya, nana amechangia? Nana amechangia? Saa zingine watu wajue kile wanaongea. Ungenyamaza hakuna kitu kigeharibika. Sasa sababu umeongea, bwanako ameweza hizo kazi. Jifundisheni kuongea mbele ya watu. Wacheni kuwa unaongea tu. Kwani watu walienda, adabu ilienda wapi? Akili zilienda wapi? Hata afadhali basi huwa hawezi kazi na haongei, wewe unaongea ndio hata mbaya zaidi. Sasa unakuja kuambia watu wafanyeje? Na kama unaongea mambo ya mwanaume, wacha kusema wanaume, sema mwanamume. Sema mwanamume, wacha kusema siku hizi wanaume. Sema siku hizi mwanamume. Usiseme siku hizi wanaume. Eh? Sema siku hizi wanaume, ni mwanaume wako, si wote. Hiyo ni akili, hiyo ni adabu, hiyo hakuna adabu, hiyo ni kukosa adabu kabisa, mannerless. Jueni vile mnaongea mbele ya watu. Uone hii ni rika, hii mambo siwezi ongea watu wa rika hii wakiwa nini, watu wa age wakiwa hii nafaa niongee na watu wa rika langu, ama kama si hivyo ongea na bwanako tu.
Kukusanya wanaume wote ati wanaume hawafanyi. Wewe sasa unahesabu hata wale watu wengine. Eh? Shame on you. Sijai ongea vibaya kwa media lakini shame on you. Subscribe please.